Okay, thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Na kitu sisi kama Wakenya lazima tujiulize, uwe mzee, uwe kijana, uwe nani, lazima ukae kwa drawing board ujiulize, hapa Kenya ni nini inaendelea kwa hii serikali ya Ruto. Nataka niongelee hii maneno ya Albert Ojwang. Ni uchungu sana, it is also hard, sad. Ni uchungu na inaumiza kabisa. Kama police officer wanaweza enda washike kijana mbele ya wazazi, alafu after few minutes wanaleta ripoti ati mtoto ameaga dunia, na wanakuja na ile porojo iwezi eleweka. Hata afadhali wangekuja na kitu ingine. Wanasema ya kwamba Albert alijigonga kwa ukuta, alijigongesha kwa ukuta na akakufa. Mimi nataka niambie polisi wale ma DCI, nataka niwaambie ya kwamba hizi vitu mnafanya inaweza kuwa mzuri kwenu, but kwa raia inaweza kuwa mbaya, kwa sababu kikatiba tunajua ukishashika mtu aende kotini. Hiyo ndio mimi naelewa katiba yetu ya Kenya. But Kenya imefika wakati polisi akikushika unauliwa. Bora ushikwe na polisi unauliwa kwa hii serikali. Mimi nataka niambie Koome na pamoja na Noordin Haji na Murkomen. Wakati Kindiki alikuwa hapo, watu walikuwa wanalalamika, wanasema ya kwamba ati oh, Kindiki hajui kazi, wametoa Kindiki wameweka Murkomen, kabila ya Ruto ambayo ni Mkalenjin. Mauaji imekuwa too much. Huwezi sikiza taarifa kama polisi unasikia wameua mtu. Na hii porojo, mimi nataka niambie mandugu zangu